Mume wangu, tangia asubuhi nilipokuacha kweli hujanisaidia chochote. Nimeondoka, nimeacha uwanja mchafu, mavyombo machafu, na wewe umeacha hivyo hivyo. Kwa nini lakini?
Wewe hujui tu. Hivi Musa hakunipiga mimi?
Kakupiga? Kwa nini akupige?
Musa amekuja hapa. Amenipiga bunge la kofi. Afu amekimbia.
Sasa mume wangu, kikofi tu hicho ndio usinisaidie hizi kazi kweli? Inuka basi nisaidie, mwenzio nimechoka.
Tatizo mke wangu hujui tu jinsi gani mimi ninavyoumia katika nafsi yangu. Hivi mimi kweli napigwa na mdogo wangu? Eh? Ananipiga alafu ananikimbiza mimi. Bwana tafanya baadaye bwana.
Mume wangu.
Yo.
Mjomba.
Sasa hivi.
Sawa vipi?
Shikamoo.
Mambo vipi?
Ah, salama vipi zako?
Ah, salama, kuna tatizo gani?
Ah, mjomba, kwanza Musa yupo?
Musa katoka?
Mjomba bwana, kikweli kuna tatizo.
Ndio.
Musa bwana amekuja nyumbani kwangu. Amenipiga na kukimbia.
Kwa sababu gani sasa?
Ah, kikweli mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe sielewi nini tatizo. Hivi hivi ninavyokuambia tumekimbizana huko mabondeni lakini sijafanikiwa kumpata. Nikaona leo nije hapa pengine nitamkuta nyumbani.
Sasa umesikia mjomba? Mida tatizo hili umeniletea mimi. Basi wewe achana nalo.
Mjomba mimi kikweli kwa hili siwezi kukubali mdogo wangu nivunje heshima. Kwa sababu huko ni kunidharau huko mjomba.
Sasa mjomba umenisikia? Mida mwili tatizo umelifikisha kwangu. Basi wewe niachie.
Mjomba kweli, maana mjomba kwa kumteteaga Musa wewe.
Niachie mimi mjomba. Hili tatizo niachie mimi. Mimi ndo nitajua nitafanyaje. Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Mimi nakuomba fanya hivyo.
Sawa.
Na hata ukikutana naye usifanye jambo lolote.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya.
Sio kwa unaelekea kazini wewe.
Nilikuwa natoka tena.
Ah, basi ndio sawa.
Mume wangu. Kayuni. Mimi sinaongea na wewe kweli? Au unafikiria mimi naongea peke yangu? Mimi nimekuwa chizi leo hii.
Emi, katika siku ambazo sipendi makelele basi ni leo. Naomba usinichanganye. Musa anichanganye. Wewe naye unataka kunichanganya. Tafadhali naomba usinichanganye.
Sikia nikwambie, ugomvi kwako wewe na ndugu yako mimi haunihusu. Nyanyuka hapa kanifanyie kazi zangu. Uwanja hujafagiliwa, vyombo havijaoshwa, chooni kuchafu. Unajikalisha tu hapo mtoto wa kiume, unataka kufanya kazi gani?
Emi,
Nini?
nimekwambia sihitaji makelele. Tafadhali. Tafadhali naomba uniache. Usije ukasababisha nikatumia mikono yangu kukuadhibu.
Hey, hebu jaribu kwanza tuone. Hivi serikali unaijua au unaisikia? Jaribu kunifanya chochote afuna uone. Jinyanyue hapa baba, nenda kanifanyie kazi zangu.
Naomba utoke. Hizo kazi zako utafanya wewe mwenyewe, sitofanya kazi aina yoyote ile. Kama huwezi kufanya kazi zako basi acha.
Maamuzi yangu mimi ndio magumu kuliko yako.
Naomba unyamaze. Naomba uniache. Naomba utoke.
Sinyamazi na wala sitoki, na hizo kazi utazifanya mwenyewe.
Emi toka.
Sitoki. Mwanangu.
Hivi.
Sasa ndo nini?
Nini?
Chooni kule kuchafu, uwanja mchafu. Wewe umekaa tu huko ndani unafanya nini sasa huko ndani?
Hivi Emi, mimi nimekuoa ama umenioa?
Mume wangu kila mtu anajua, nani asiyojua kama wewe mume wangu?
Sasa kama unajua mimi mumeo, ni nani ambaye anapaswa kufanya hizo kazi? Eh? Hiyo kazi ya kudeki chooni ni kazi yako. Kazi ya kufanya usafi hapa ni kazi yako. Hata kazi ya kudeki ndani, hilo ni jukumu lako. Alafu sasa hivi naona unanipanda sana kichwani. Mimi siwezi kufanya chochote hapa. Siwezi kufanya chochote wala siwezi kufanya jambo lolote hapa ndani mpaka nimpate Musa. Mimi haiwezekani Musa mimi anipige mimi.
Yaani ugomvi wako wewe na ndugu yako ndio usifanye kazi za humu ndani. Eh, watu wanagombana huko na kazi zao wanafanya.
Sikiliza, nimekwambia siwezi kufanya kazi yoyote. Sitofanya chochote, sitofanya lolote mpaka nimpate Musa. Hem, sogea bwana. Mzoka.
Nilikuwa naenda hapo mara moja kwa rafiki yangu hapo kwa mama Kitunda.
Haya, hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nawahi saa hizi. Si unajua tena jioni tena.
Hivi ushaikutana na mjomba wako siku mbili hizi?
Jomba kikweli sijakutana naye.
Mama yake ana shida na nyinyi. Yaani sio wewe tu peke yako. Yaani kuanzia wewe na mkeo. Na pia Musa mnahitajika mkakae kule nyumbani kikao. Swala la kuwaita kama familia mkae muyaongee, tumuulize Musa kwa nini alikutia wewe kofi. Ili mkae tujadili, muyaongee na mwenzio, mdogo wako msameane, maisha yaende.
Sawa. Mimi nitakuja na mke wangu. Lakini kiukweli kwa hili nahitaji vizuri Musa anieleze kwa nini ameamua kunipiga mimi kofi. Kwa sababu yule mimi ni mdogo wangu na hawezi kunivunjia mimi heshima. Kwa hiyo mimi kesho nitajitahidi nimwamshe mke wangu mapema kwa sababu unajua tena mambo ya kike bwana, mambo ya wanawake.
Ndio.
Nitamuhimiza mapema ili tuweze kuja tufanye hicho kikao.
Na ndio maana tumewaitisha kikao, mje pale tuyaongee aishi haya.
Nimesahau. Nimeacha maharage jikoni. Shangazi na shangazi. Tutaonana shangazi, sawa?
Mimi wanangu nimekuiteni kuhusu matatizo yaliyojitokeza. Nimemwita mke wangu, mkwe na wanangu, nijue matatizo yenu nini. Haya, we Musa, niambie tatizo gani lililokufanya mpaka umpige kaka yako?
Kwanza kakaangu mimi naomba nisamehe sana. Mimi nilimpiga kofi kaka kwa sababu
Vipi? Mimi nilijua unaondoka, sasa vipi tena?
hapana ndugu yangu, mimi nimekwambia unisindikize kwa sababu kuna mazungumzo nataka niongee na wewe, na sikutaka tuongelee kule shemeji asije akasikia.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua kuna vitu vipo kwenye maisha yako havipo sawa. Wewe mwenyewe unaona viko sawa?
Mimi niko sawa.
Unajua mwenendo wa maisha yako na familia yako hayako sawa. Kwa sababu sikufichi kaka, mtaa wote kila unapopita stori zote juu ya nyumba yenu, kila unapopita stori ni za shemeji tu. Yaani yeye sio mtu wa kujali. Yaani mkeo yeye amekuwa ni mtu wa mashughuli, mkeo ni amekuwa ni mtu wa kujipodoa muda na wakati wowote.
Kiukweli hiyo hali mji mzima huu imekuwa gumzo na kuzungumziwa wewe na familia yako. Wewe ndo mtu wa kupika, wewe ndo mtu wa kufua. Sasa wewe unafikiri hii hali utaendelea nao mpaka lini? Ikiwa wewe ni mwanaume na unatakiwa usimame kama mwanaume. Sasa maisha haya mpaka lini?
Musa, labda nikwambie kitu kimoja. Yule mimi ni mke wangu na mimi ndio mumewe. Tena mumewe wa halali kabisa. Sio mumewe tu wa wasiwasi. Alafu kuhusu watu kuongea kuhusu familia yangu au maisha yangu, wacha waongee. Binadamu huwezi kumzuia akiamua kuongea. Fanya ufanyavyo, huwezi kuwazuia binadamu kuongea. Alafu Musa, nikwambie kitu kimoja. Maisha ya kwangu mimi na mke wangu nayajua mimi. Raha ninazozipata mimi kwa mke wangu nazijua mimi. Shida na karaha nazijua mimi. Sasa mimi nakushangaa unavyoniambia eti watu wanazungumzia nyumba yako, watu wanafanyaje. Hivi wewe unakaa kufuatisha maneno ya watu? Hivi kwa akili yako na fikra zako unaweza kuwazuia binadamu wasikuzungumzie? Au unaweza kuwazuia binadamu wasizungumze? Alafu kingine, naomba uniheshimu. Na hiyo mwanzo na mwisho kuongelea maisha yangu mimi na mke wangu. Naomba usiingilie. Naomba uniache. Alafu pia Musa, wewe hujaoa. Kwa kukushauri tu, fanya mchakato mdogo wangu uoe, ili uweze kujua raha na mapenzi ambayo yanapatikana ndani ya ndoa. Siwezi kukutajia raha zote, lakini oa, alafu utanipa jibu.
Mume wangu,
Mke wangu.
muda ndo tayari, kwa hiyo nataka niende.
Basi mimi nikajua muda ulivyoisha uendi tena.
Lazima niende mume wangu, nisipoenda shoga yangu atajisikia vibaya.
Basi sawa mke wangu, haina shida.
Haya,
Lakini vipi, utawahi kurudi?
kama nitachelewa nitalala huko huko, kama nitawahi nitawahi kurudi.
Basi sawa, hilo halina shida mke wangu. Sawa.
Haya,
Haya bwana, kila la heri.
mimi naenda.
Sawa. Hata kwa nchumu. Asante. Haya.
Kwa hiyo kaka, shemeji inawezekana leo asirudi.
Unamuona hapa unamondoka zake kwenye sherehe.
Kaka, kwa ndo maisha ambao wewe umejichagulia kuishi na shemeji.
Kivipi?
Kwa sababu saizi ni usiku na shemeji anatoka, anakuacha wewe. Kwa sababu ifike kipindi mke abaki kwa mke na mume abaki kwa mume. Na kibaya zaidi anakuambia inawezekana asirudi.
Musa, yule mimi ni mke wangu na hii ni familia yangu. Chochote ambacho kinanuhusu mimi ni familia yangu. Sitaki uingilie.
Mimi nilichotaka kukijua kwamba uko kwenye hiyo happy birthday sijui. Yaani kuna umbali gani kutoka hapa mpaka mtu ashindwe kurudi.
Sasa haya ni mambo ya wanawake. Hivi unafikiri anapoenda huko kama akichelewa kurudi na akiamua kurudi hivyo hivyo usiku, akizurika nani anapata hasara? Afu isitoshe mimi ni mumewe na nishatoa idhini. Kama akichelewa alale huko huko kwa rafiki yake. Yule ni rafiki yake. Sasa kuna madhara gani? Sipendi.
Samahani sana ndugu yangu. Labda itakuwa nafanya kitu ambacho sikijui. Kwa sababu sengine nauliza mipango ya ndoa Ikiwa mimi bado sijaingia kwenye ndoa na wala sijui ndoa.
Sasa sikiza nikwambie, kama kula ushakula. Kama unaweza kuondoka saizi usiku, nenda. Au kama unaona saizi huwezi kwenda nyumbani, chumba kipo utalala. Ila maswala ya kuingilia familia yangu sipendi. Sipendi kabisa. Mr. Kelele, naomba tuangalie TV.
Ah, shemeji zangu nyinyi.
Vipi?
Safi mambo.
Mzima.
No.
Shangazi.
Jambo, yani mimi nakubali hapo tu.
Hata pia yaani uko smart.
Vipi shemeji?
Poa wapi?
Yaani mimi mtoko huu nilikuwa nakuja kwako nije niangalie ka TV nini kama kuna something nini.
Ndugu wewe, kiamuzi kimeisha. Au unasemaje?
Kweli, alafu nilisahau kingamuzi kilisha. Wewe unaenda kuangalia nini huko nyumbani? Au unaenda kuangalia panya tu darini?
Ah, hata wewe kweli shemeji?
Kwenye mipango ya TV.
Labda ukachukue CD ukaweke kwenye neti muangalie.
Ah, lakini bro vipi yupo?
Kakako yupo hindi wapi?
Brother yupo.
Yupo.
Basi sawa.
Yenyewe sisi tunafundisha.
Ah. Basi sawa.
Unaenda nenda.
Haina shida, mimi utanikuta.
Hapo.
Kama utawahi kurudi utanikuta.
Nitawahi, sichelewi. Na kama nikichelewa usisubiri.
Au
Maana huku niko na bebi mkubwa, huku bebi mdogo.
Kwanza mimi na jambo langu. Ila uniachie.
Bye. Wewe naye.
acha mambo yako bwana.
Hapo.
Haya poa. Poa shemeji. Ah. Mkubwa.
Yaani ndio.
Vipi mzee?
Safi, sijui uko toka hapo.
Naona upo unaendelea na majukumu.
Bwana, si unajua kazi kusaidiana.
Shemeji yuko wapi?
Yeye ametoka. Ameenda huko kwa rafiki zake. Na nafikiri akitoka huko atapitia na sokoni.
Basi sawa, maana nilipita kule na piga hodi na piga hodi sioni mtu, kumbe upo huko.
Kule saizi huwezi kunipata kwa sababu muda kama huu unakuaga huko unafanya kazi zangu.
Basi sawa, mimi nilipita tu nimekuja kuwasalimia. Sasa nilijua na shemeji yupo, labda niandalie hata chakula, lakini nimekuta wewe peke yako, sidhani kama utaweza kuifanya hilo swala.
Saizi ni vigumu sana kukuta chakula hapa. Kwa sababu huko alipoenda mpaka amalize kupiga stori zake si saizi. Sababu nafikiri akitoka huko ndo atapitia sokoni ndo arudi hapa. Na mimi nishamaliza hapa. Nikitoka hapa naenda zangu kulala.
Sawa. Haya, mimi nilikuwa napita tu kuwasalimia.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Haya, poa.
Oh, vipi mjomba?
Safi tu mjomba.
Una tatizo gani?
Ah, hamna tatizo kubwa anko, ila kuna vitu mimi najaribu kuvifikiria na nashindwa kupata majibu. Unajua mjomba, mimi nimekaa hapa nipo katika kufikiria huyu ndugu yangu nani, Kayuni. Unajua Kayuni tangu aoe mimi naona hayuko sawa. Wewe unaona yuko sawa kabisa?
Mabadiliko mnayaona.
Kitu kinachoniuma zaidi kwenye ile ndoa yake, yeye ameoa au ameolewa? Kwa sababu yeye ndo mfua nguo pale nyumbani, yeye ndo muosha vyombo pale nyumbani, yeye ndo mpikaji pale nyumbani. Yaani yule mkewe hana kitu chochote kile anachokifanya zaidi ya kujipodoa na kwenda kwa marafiki zake. Sasa ndoa hii ndoa gani? Inafika kipindi mpaka familia anashindwa tuje tukae vikao tupange hapa na pale kama zamani. Yaani kiukweli hili swala mimi linaniuma. Na ninachokifikiria ni jinsi gani nitaweza kumsaidia atoke kwenye lile balaa, kwa sababu hata kama ni ndoa, hii ni ndoano.
Mjomba, unanisikiliza? Nisikilize kwa makini. Ile ni ndoa, na ndoa ina mambo mengi sana. Wewe unaweza ukawa na nia nzuri ya kutaka kumsaidia ndugu yako, lakini baadaye ukajikuta unafanya makosa Unavunja ndoa ya watu. Kama wazo lako ndio hilo nilokukutana nalo hapa mjomba, achana na mambo hayo.
Mjomba, hata kama ni ndoa sio hivyo.
Mjomba, nakueleza acha mambo hayo. Usifikirie mambo hayo, hayo mambo ya ndoa hayo.
Lakini shemeji, kwa nini hiyo kazi usingeifanyia ndani ukakaa kwenye dressing table ukafanya hiyo kazi ukamaliza ndo ukatoka nje? Sasa unafanya hapa nje, kila anayepita anakuona, mbona kama haijakaa sawa hiyo?
Sasa shemeji, hapa cha ajabu nini? Ndani joto, umeme umekatika. Ndio maana unaniona niko hapa nje napaka lipstick zangu pambe.
Sawa, vipi huyu ndugu yangu yuko wapi? Maana nimetoka zangu safari zangu huko bondeni na tumboni kidogo hakuna kitu, njaa inauma kishenzi yani. Nikasema ngoja nipite kwa shemeji yangu wa ukweli nipate chochote kitu afu niendelee kwenye harakati zangu. Maana yake hata shangazi kule nyumbani hayupo.
Sawa, ila kaka yako hapa ametoka. Nimemwagiza sokoni kuleta mahitaji ya humu ndani, kwa hiyo ametoka. Kama una njaa, ingia ndani umsubirie kaka yako akirudi atoe kitu mle.
Kwa hiyo mpaka kaka atoke sokoni aje apike ndo tule.
Mimi natoka shemeji. Sasa hapo shemeji, la ajabu nini unachoshangaa? Mwanaume kupika au kwenda sokoni? Au mimi kupaka lipstick nje?
Yaani mimi kinachonisumbua ni njaa yangu, nahisi kama nitachelewa.
Ah, njaa. Karibu ndani shem. Twende ndani umsubirie mwenzako aje kutoa kitu ule, si una njaa, umekuja kwa kakaako.
Usijali.
Basi mimi naondoka bwana. Unajua mimi na safari zangu haraka haraka hapa. Acha niende.
Leina.
Nakuona Musa, mambo?
Poa, vipi?
Oh, mzima.
Naona upo.
Nipo kama unavyoniona.
Umependeza mwenyewe.
Sana.
Leina, tena afadhali nimekukuta hapa. Unajua Leina, kwenye maisha kila binadamu anatakiwa amuonee huruma binadamu mwenzie, sawa?
Hasa wewe kunionea huruma mimi.
Kawaida. Sikia nikwambie kitu nami. Unajua yule rafiki yako kaolewa na ndugu yangu mimi.
Rafiki yangu yupi?
Siemi.
Ah, okay. Yeah, kweli.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie, ikiwezekana uende ukamshauri mwenzio wewe. Unajua ifike sehemu mke abaki kuwa mke na mume abaki kuwa mume, kwa sababu haiwezekani kazi ya mke aifanye mume na kazi ya mume aifanye mke.
Kitu gani?
Sasa anachokifanya ndugu yako sio kizuri kwa ndugu yangu. Unajua yule ni mume. Sasa ikifika kipindi anamfulisha, anafua nguo, anamtekea maji, anadeki. Unajua kiukweli anamkosea. Yule ni mwanaume, yule ni mume.
Umemaliza? Au bado unaendelea? Kinachokuuma wewe hasa rafiki yangu kufuliwa nguo na kupikiwa chai, au kinachokuuma wewe ni nini? Mimi nilijua utasimama hapa na kunitongoza. Unaniambia habari za Emi na kaka yako. Kinachokuuma wewe nini? Eh? Au kwa sababu wewe hujaoa, huyajui mapenzi, huyajui mahaba eh? Mahaba yale ya Kihindi ndio yamerudia hapa Tanzania tena kwa rafiki yangu. Upo. Huo upuuzi wako ufanyie huko. Mwenyewe nikajua umekuja hapa labda unataka kunitongoza, tumekutana hapa na mimi unikanisaidie kazi nyumbani. Acha ujinga.
Mme wangu,
Ndio mke wangu.
tusi tunabishia sana Musa, na kama ili jambo ni la ukweli, Nitatafuta siku nitaenda nikajionee mwenyewe. Na kama kweli hayo anayozungumza Musa yanafanyika, basi mimi nitawaita, tutakaa tutaliongelea hili swala.
Mke wangu, japo nakwenda, lakini angalia, ile ni ndoa. Unapokwenda kuyazungumzia haya, basi kwanza uangalie mazingira. Huenda wewe ukaenda na hayo, kumbe yale ndio mapenzi yao. Unanielewa?
Na kuelewa, na ndio maana nimekwambia tusiwe tunabishia sana. Musa maswala anatuambia na ndugu yake.
Sikiliza nikwambie mimi. Yaani leo tu mchana kipindi natoka kwenye mishemishe zangu nilikutana na rafiki yake yule shemeji. Nilijaribu kumwelekeza au na kumwambia ili akamshauri mwenzie kuhusu maisha wanavyoishi yeye na mumewe, lakini mjomba alichonijibu wala sikuamini. Yaani alinipa majibu ya ajabu kana kwamba yani wao lao moja, na anajua kabisa jinsi gani maisha wanaoishi pale Emi na mumewe. Yaani kama ungekuwa wewe kwa majibu yale ninavyokujua, basi ungempiga hata kibao. Kiukweli mwanao yupo kwenye hali mbaya. Yaani itafika kipindi atakuja kusahau mpaka familia, na hata wewe kuna siku atakwambia hakujui na sio mjomba wake.
Da, sasa mjomba, kwa kuwa shangazi yako anakwenda, basi mwache aende. Atakaporudi, atakachotueleza ndicho na sisi tutakuwa tunakifanyia kazi.
Wenyewe. Wewe ni mzee?
Shangazi. Za asubuhi.
Nzuri za huko
Salama, shikamoo.
Baba, vipi hali?
Salama, karibu ndani.
Ah, mimi siingii tena shapana.
Mjomba, jambo.
Mjomba ni ajabu. Hebu nitie mmeo na mazungumzo wote wawili na mazungumzo na nyinyi.
Aya, karibu shangazi.
Asante.
Shangazi.
Leo nimewafanyia surprise kabisa.
Karibu. Karibu bwana.
Asante.
Na huko.
Za huko mwenzangu nzuri tu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Wanasemaje?
Si wazima. Sijui nyinyi hapo na mwenzio.
Hapa kiukweli shangazi, tunashukuru sana Mungu. Tunashukuru Mungu. Tuko wazima kabisa. Sijui nyinyi huko.
Shangazi, choo changu hiki hapa naomba mara moja. Mume wangu, mimi natoka mara moja.
Mke.
Mimi naenda pale kwa shoga yangu kusuka mara moja. Shangazi, baadaye. Maana umenikosa. Mimi naenda moja kusuka. Kwa hiyo mume wangu, hela iko pale mezani.
Aya, nenda.
Ukanue maharage uchemshe, ila usinifanyie kama jana. Maana jana umepika chakula michumvi kibao. Shangazi. Kwani wewe hujamfundisha kupika?
Amenifundisha.
Ah, haya basi mume wangu.
Amenifundisha.
Bye mume wangu.
Haya mke wangu.
Bye.
Haya.
Nakupenda.
Haya.
Shangazi, bye.
Wahi kurudi eh?
Haya.
Shangazi.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba za huko toka.
Salama.
Hawajambo.
Hawajambo, sijui utokako.
Ila sio kama vile.
Kwa nini kuna tatizo?
Hivi rafiki yako Emi yuko wapi?
Hata sijui hata yuko wapi kwa sababu mimi leo sijamuona kabisa. Nilikuwa na shughuli zangu nyingi nyingi nyingi, kwa hiyo sijamuona. Kuna nini?
Yaani unavyoniona huu mguu ndio nimetoka nyumbani kwake. Mazumuni yangu kwenda kuzungumza yeye na mume wake, na yeye pia akiwepo. Sasa yeye Ametoka ameniaga, shangazi, mimi naondoka nakuja, naenda kwa rafiki yangu. Rafiki yake si ndo wewe? Na ninakushangaa unavyoniambia hujamuona.
Ni kweli mimi rafiki yake, lakini leo sijamuona kabisa yani.
Ila mimi nakuomba, nikuombe mwanangu. Hebu kaa kwanza na rafiki yako Emi. Hebu mshauri kwanza. Mambo anayemfanyia mwenzie sio mazuri. Yaani vituko vingi kweli anavyomfanyia mume wake, mimi nayasikia. Na kuomba kwa wewe ni besti wake wa karibu, naomba mshauri kwa hilo tu. Unanielewa?
Umemaliza shangazi? Kwani shangazi, nikuulize swali moja. Wewe kinachokuuma nini hasa? Kuna mtu alishawahi kukufuata wewe kwa na mumeo nyumbani? Afu sikia shangazi, huwezi amini. Kuanzia leo hii, yaani nimekushusha thamani, yaani nimekufanya kama tambarare deki lile ambalo tunawadekia nyumbani.
Upo.
Yaani sitakuheshimu tena.
Huu mpuuzi nini huyu? Huyu ndio anayempotosha potosha mwenzie huyu. Kipenzi tafikiri mkata mkonge vile. Yaani yule. Ila mimi kwa sababu mimi shangazi nitamuonyesha.
Nipe hizi habari za huko ulikotoka.
Mume wangu. Yaani ukistaajabu ya Musa unayaona ya Firauni.
Ndio.
Yale ambayo tulikuwa tunaletewa hapa na Musa kuja kutuambia kuhusu swala ndugu yake anavyofanyiwa na mke wake ni vile vile.
Ndio.
Mpaka mimi nilikuwa namuona Musa na mbona anamfuatilia ndugu yake, kumbe ni kweli.
Asta.
Mimi kwa ile nusu saa nilofika pale mume wangu, nimeyashuhudia.
Ndio.
Yule mwanamke alivyokuwa hata haya, hata hajajua kama huyu mimi nimefika pale shangazi yake atulie hata kidogo. Kuniona tu anamwaga mmewe. Mimi naondoka. Anamwachia mwenzie maagizo. Mume wangu kwa nilivyokuambia, mimi natoka, kwa hiyo maharage uyatie maji hayo. Kwa hiyo uangalie maharage mpaka yaive.
Yeye anaambiwa ainjike marage.
Maharage tu na yale yote akatuletea Musa hapa kuhusu swala nguo, vitu vyote pale nyumbani. Kazi zake mwenyewe mwanamke anafanya mwanaume.
Astagfirullah.
Yaani kweli Kayuni amepatikana.
Kanasa. Kanasa.
Na sisi tutamsaidiaje?
Mimi mke wangu, midamu wewe umeenda thibitisha hilo, basi maana yake ili swala niachie mimi.
Kwa hiyo
Sasa wewe unafaa kabisa kwenye matumizi ya nyumbani.
huyu naye kashaanza masiala yake.
Ehe, niambie shemu, wapi?
Tena nilikuwa nakuja kwenu. Vipi blaza, nitamkuta nyumbani?
Kakako yupo. Ila hapo hapo sitaki unanywezo kwa to zako uende nyumbani kwangu. Kwa sababu wewe ukikanyaga nyumbani kwangu, yule kaka yako hafanyi kazi zangu zozote, nitamkuta mnakaa, mnaangalia TV, mnacheka, kazi zangu hazifanyiki. Kwa hiyo ninavyokuomba, geuza ulipotoka.
Alafu shoga yangu, nikwambie bora hapo hapo ishi hapo hapo. Huyu bwana nilikutana naye huko kwenye matembezi yetu kuzurura kuzurura kwa yule bwana yule danga letu lile. Sasa nikasema nitoke huku nikampitie shoga yangu, si ndio huyu bwana nakutana naye. Hiyo mineno alioniambia shoga yangu, ubuyu umenikaa hapa. Nikasema ubuyu nikaumuunye nikautemee wapi? Nikasema hapana, ipo siku nitakuja kumwambia shoga yangu. Sasa leo bwana niutemee hapa hapo ubuyu. Huyu bwana huyu, hiyo mineno alioniambia. Kaniambia kwamba nije kukufunda shoga yangu, upo haujafundwa kwenu. Wakati unaolewa wewe kwenye ndoa yako hakuweka kikao wala haujui maana ya ndoa. Huyu bwana akasema mumeo unamtumikisha kufua, kuosha vyombo hadi chai, hadi nguo zako za ndani bibio anakufulia yule bwana. Upo. Huyu bwana ameniambia hivyo, nikasema shoga yangu limenikaa hapa, acha nikwambie. Huyu bwana hiyo mineno ndo ameniambia. Kwa kwenu hamjafundwa wewe, haujawekwa kikao wewe kwenu, haujui nini maana ya ndoa wala upendo hujui shoga yangu.
Ehe, haya wewe, huo usomo ukungwi umeuanza lini? Una uhakika gani kama mimi sijachezwa? Una uhakika gani kama mimi nilivyoolewa na kakako sijafanywa action party? Bwana koma. Tena ukome ukomae upate mimba uzae, maana ushakuwa mwanamke sasa hivi. Kinachokuingilia kwenye ndoa yangu nini? Unataka ukakae wewe? Unataka wewe ndo ukanoshe vyombo? Unataka wewe ndo ukanifulie? Ah, twende basi. Nimiliki wewe na kaka yako. Maana unataka kuwa nyumba ndogo. Haya, twende sasa ukae nyumba ndogo yangu. Mimi naweza kukumiliki wewe. Muangalie. Wewe leo hii umekuwa somo au hizi ndevu za nini? Au ndo kakuwa ndevu kapewa mbuzi na wewe unazo?
Ndio maana mimi nikamwambiaje, huyu hajui maana ya ndoa.
Haya, nifunde.
Kwanza huyu anafaa kabisa kwa matumizi yangu.
Nifunde.
Nashangaa Musa.
Muangalie somo. Somo, udugu. Sasa hivi wewe ndio somo yangu. Pumbavwe.
Shoga unamweza, unajua kumweza.
Sasa yule sikuku wangu. Kwanza jiulize sasa hivi muda huu ndio vimekuwa tukupata nini? Pumbavu aende huko.
Ndo mwendo wa majini kwetu,
Majini kwetu babali babali ndo mwendo wa majini kwetu babali babali majini kwetu babali babali ndo mwendo wa maji kwetu babali babali ni begele mgego.
ndo mwendo wa majini kwetu, ndo mwendo wa majini kwetu. Anasema eleza shida yako.
Mtaalamu, mimi nimekuja nina tatizo la kifamilia. Nina kaka yangu ana matatizo. Yaani huyo kaka yangu tangu aoe mpaka leo hii hakuna kitu chochote anachokifanya kwenye familia. Yaani inafika kipindi anamsikiliza mkewe kuliko hata familia yetu sisi. Kibaya zaidi, anapika, anaosha vyombo, anafua. Yaani hata hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo sababu ya kuja kwako hapa mtaalamu, nijue shida yake ni nini na kwa nini amebadilika hivi. Maana inafika kipindi mpaka majirani, mpaka ndugu hawamuelewi maisha yake anayoishi.
Sasa mimi yule ni ndugu yangu, sipendi apotee.
Ingwesa.
Nusa
Bokatiyo mukalilili kundombiza kisana nkuninini kukwalila.
anasema kaka yako huyo upande wa kikeni kwake kule alikooa wamemchezea mchezo. Yaani wamemfunga kabisa, yani wamemweka katika chupa.
Ikosama ngwaindala ukusilila ngandima kisana.
Na hata nyinyi familia yake chochote mtakachomwambia hawasikilizi, hawaelewi na wala hataki hata kushirikiana na nyinyi kwa chochote.
Megaduya kuntinana makasido kuntililili kosona ngidaga ukalila.
Yaani asikii, haambiwi, haoni. Yaani yeye vitu vyote anafanya upande kwa wakwe zake, kwa wake zake huko, lakini nyinyi upande wenu huku hajali chochote kinachotokea.
Wekeza nkitasa kuntila sana na angula.
Yaani walimwekea dawa katika chakula akala, ndo basi hayo yote ndo sababu yake.
Yala.
Sasa mtaalamu, unanisaidiaje ili ndugu yangu arudi kwenye hali ya kawaida? Kwa sababu inafika kipindi mpaka familia tunahisi sasa tunampoteza ndugu yetu. Mimi nahitaji arudi kwenye hali ya kawaida kama zamani, ashiriki kwenye vikao vya familia, ashiriki kwa kila kitu vile, na asimame kama mwanaume.
Ngwezaida kisanga.
Anasema hilo tatizo dogo sana.
Ankisala kuita.
Anasema hilo linaisha, yani na mtasahau kila kitu.
Mbakala kesaida nula ntakila.
Atarudi na atakuwa katika upande wenu, atasikiliza ndugu zake, atawasaidia kama zamani.
Ngwese kaila.
Ndeni.
Nonga nonga.
Isaac.
Itayana tuya.
Lete mkono wako.
Aitina atina. Ngwesakita ngwesakita ayuno ngasi. Ayuno ngasi yuno ngona. Yuno mina. Mina mina yuno nguno. Mina yuno. Angwisa ngwisa. Ayona taila. Mkisana ngwadagia kaitana kuyala singinda koitanga kila kila kwele kwele saikonda kwa tata kwa yala kisimala tinti kuisanga.
Anasema hiyo dawa utakapofika nyumbani, mvizie shemeji yako akiwa ametoka, mfate kakako, mpige kibao.
Yena.
Sawa.
Yena.
Na ukishampiga hicho kibao ndani ya siku 3 usikutane naye huyo kaka yako.
Yena.
Usikutane naye kabisa ndani ya siku 3, msionane.
Twayala kaisa tia tia gula kasaya.
Kwa hiyo hizo siku 3 zikipita basi matatizo yote hayo yatakuwa yameisha.
Akotina sititi kwitu kwaka sakala pa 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 isanga.
Anasema hizo siku 3 zikishapita sasa mnaweza mkakutana mkakaa pamoja, basi matatizo yote yatakuwa yameisha.
Koina koina isana kaiyo.
Haya, kwa hiyo kutokana na hili sasa unaweza ukaenda sasa hivi. Unaweza ukaenda.
Asante.
Munde.
We mwana lero, we mwana kolila mama lero. We mwana lero, we mwana kolila mama lero.
Konika. Konika.
Kawe mama lero,